Number one DJ, au sio, kwenye hichi kiwanda cha industry yetu hii hapa ya Bongo ambaye ameweza ku play music kwenye Mlima Kilimanjaro. Ladies and gentlemen, this is my guy, man. Anaitwa DJ Joozey. What's up, my brother?
My bro, call me like Chi-Town to the world.
What's poppin'? Chi-Town to the world, man.
Yeah, DJ Joozey, African Top, Joseph.
African Top.
Ya yote ni majina yangu, unaweza ukanipata kwa majina, yeah.
Kabisa. Lakini mtu ambaye anaweza akamwona Joozey for the first time, pengine anaweza asifahamu historia yake, maisha yake ya ghetto alivyokuwa before hajawa hapa alipo leo. And of course hii ni sehemu ambapo lazima tu wa motivate vijana, au sio? Kujitafuta. Unajua ghetto, kwenye ghetto ndo ideas nyingi zinatengenezwa, ndo ndoto nyingi sana zinazaliwa.
Yes sir. Yes sir.
Joozey hadi kuwa hapa alipo leo sasa hivi, alizingatia vitu gani kwenye maisha yake? Ni kitu gani ambacho alikuwa anakiamini zaidi?
No, like before na sasa hivi na leo na kesho na kuendelea, mi ni mtu ambaye ni mtu ambaye na kila kukicha like huwa nasema today is my day, today is a new day for me. Kikubwa nachotakiwa kuzingatia ni kuhustle, hustle, hustle. Like ni kama nahitaji, ni kama kuna steak iko pale na imeiva imenona, so I just wanna eat like yo, umeelewa?
Yeah, for sure.
So huko nilikotoka huwa sipawazi sana, lakini wanaangalia hapa nilipo ndio panaweza kanifanya kufika mbali zaidi.
Yeah.
Yeah, na hustle, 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 hustle every day, like every time.
That's cool. Every day, man.
That's why nimevaa saa mkononi because time, yeah, it's all about time, bro.
Yeah. It's all about the time.
It's all about money.
It's all about money.
Yeah.
Ghetto la kwanza la DJ Joozey wakati anatoka Muhunze, Chi-Town.
Yeah, man. Kishapu.
Anatoka kwanza safari ya kutoka Muhunze Chi-Town hadi kuja Dar es Salaam kusema bana, sasa nimekuja Dar es Salaam kwa malengo ya kuja kupambania ndoto yangu.
Yeah.
Ilikuwaje?
Like nimetoka Shinyanga nimekuja Dar, kikubwa ni kama nilivyosema nilikuja kuhustle, kuhustle, kuhustle. Why? Kwa sababu huko nilikotoka nimeacha mazingira sio mazuri, nimeacha watu ambao wamenituma kama shujaa, yo go nenda ka fight, ka fight na ukikipata usitusahau. So nilivyoingia Dar nilikuwa na hustle, nimefanya vitu vingi sana hapa Dar. Nimekuwa mfanyakazi wa kwenye basi za hii mabasi ya kwenda mikoani kufagia, kusafisha, sababu nilikuwa nalala nje. Nimeuza sijui karanga, nimefanya machinga, nimefanya kibarua cha kusaidia mafundi ujenzi, umeelewa? Nimekuwa houseboy, nimefanya yo bro, nimefanya kazi nyingi sana, lakini kikubwa ambacho kwa nazingatia tu, mamangu aliniambia kwamba go hustle but usitusahau sisi, na make jua kwamba kaa ukijua kwamba hii dunia ni kubwa sana na hii dunia na mambo mengi na watu wengi wazuri na wabaya, na kikubwa anachozingatia lazima ufanye mambo mazuri kwa sababu yo bro, kuna jela, like tuko hapa sisi kama vijana, lazima tuambie ukweli vijana wenzetu, hata kama una hustle but make sure ufanye vitu vibaya ambavyo vinaweza vikakupeleka prison ama vikakuweka somewhere ambapo kwamba ukakosa trust na watu wengine na ukashindwa kutimiza ndoto zako na kuweza kufika unapopataka.
Yo, crazy man. Yeah. Good. Yeah.
So kilivyokuja hapa Dar nilikuja kuhustle, nimefanya vitu vingi sana bro. Nikisema nianze kuvielezea sasa hivi I think kwamba time haitatosha, but I'm a hustler.
I know.
Yeah.
Let's talk about it.
Yeah.
Kwa sababu hii ni ghetto.
Yeah, man.
Najua kuna vijana wengine ambao wa ghetto sasa hivi wanakuangalia kama inspiration.
Yes, sir.
And of course zipo some moments ambazo ukizungumza, mwingine ambaye yuko sasa hivi akafeel kwamba yo, mi ndo niko kwenye hii situation, kumbe naweza nikaa hapo tu kama Mnyamwezi alivyo sasa hivi. Umeelewa?
Yeah, man.
Ghetto lako la kwanza umefika Dar es Salaam,
Yeah. Yeah.
lilikuwa wapi na maisha yalikuwaje?
Yeah, ghetto. Nilipofika Dar es Salaam sikuwahi kupata opportunity ya kupata ghetto kwa sababu nilikuja sina sehemu ya kuishi maalum, so nilikuja kuhustle. Kwa hiyo nilipofika Dar sikuwahi kuwa na ghetto. Serious kabisa nimekuja kuwa na ghetto mimi kama mimi na kuwa ghetto langu hapa Dar es Salaam. Nimekuja Dar 2013. Mara yangu ya kwanza nakuwa na ghetto ni mwaka 2015. Miaka miwili imenichukua kupata ghetto hapa Dar. Like hey, hii ni ghetto yangu, so lolote liwe linalowezekana, yeah, imeelewa.
Kwingine ulikuwa unaishi kwa kudananda.
So nilikuwa naishi kwa watu, kwa marafiki, kwa ndugu.
Mtu yote ambaye alikuwa na uwezo wa kunihifadhi wakati ule aliweza kunihifadhi. So miaka 2 imenichukua kupata ghetto. Ghetto yangu ya kwanza ilikuwa Tandale pale Popobawa, ndo ghetto langu la kwanza ya kukaa pale.
Hey.
So like na ghetto yangu najiamini, sometimes kifua nje, natembea na funguo yangu mfukoni.
Eh.
Sawa bro, hiyo kitu like that day, the first day nimelala kwenye ghetto yangu, nikaamka nikafunga, I'm so proud of myself.
Kwamba yo niko kwenye ghetto langu.
I made it, bro.
Yeah. Ilikuwa shilingi ngapi hilo ghetto?
Like ilikuwa ni 50,000. But you know, from Shinyanga to Dar es Salaam, alafu I have my own gate, like my house, like na ghetto yangu, I have my keys, like anytime narudi, nikitaka kurudi ghetto.
Ulijitahidi. Eh.
So it was a big, like kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa.
That was 2015, mwaka 2015. Ya ndio mara ya kwanza kuwa na ghetto kabisa.
Ukawa na ghetto lako fresh Kinyamwezi na ukawa na poa.
Yeah.
So ukawa unatoka kwa ajili ya kwenda Kariakoo kwenye mitikasi zako zile.
Yeah, nilikuwa naenda kwenye mitikasi yangu ya Kariakoo, but that time tayari no, nilikuwa bado sijaanza kujifunza DJ. Yeah, I remember nilikuwa sijaanza kujifunza DJ, nilikuwa Kariakoo tu nafanya hizo business za machinga na kufanya fanya, unajua town na kwa Mission Town. We are city boy, like Burna Boy, like I'm a city boy, yeah.
Yeah. Yeah, for sure, man. Yeah. Yeah.
Nilikuwa city boy, so nilikuwa nafanya everything, chochote kile ambacho kina usalama kitanifanya niwe safe and I'm gonna make money for me, kusaidia familia yangu and mi mwenyewe kujiweka sawa na kuendesha life. So yeah, ndio hivyo harakati zangu.
Oh, okay. Nice one.
Yeah man.
So zipi ni moments ambazo unazikumbuka unasema kwenye ghetto langu bana, hizi ni moja kati ya moments zangu ambazo nazikumbuka ambazo zimenijenga kuweza kuwa DJ Jozi sasa hivi?
Yeah. I think like nilivyopata ghetto ndio ilikuwa kitu kikubwa kwangu mimi. Like ghetto nafikiri ndio limeweza kunifanya nimekuwa Jozi.
Yeah.
Ile ghetto ambayo niliweza kukaa kwa mara ya kwanza, kwa sababu nilivyo for the first time nilivyoanza kuishi katika sehemu yangu mwenyewe, so nikawa na responsibilities na nikabili kama umeme utaisha, kuna hapa na pale.
Yeah.
Ujue unapokuwa kwako it is mean hamna mtu yoyote tena ambaye anakuwa na wewe, kwa sababu mwanzo nilikuwa naishi kwa watu, so unaweza ukasema leo sina chakula ya kula, but kuna chakula pale nyumbani utakula, umeelewa?
Yeah.
So nilivyoanza kukaa ghetto, so ndio nilipata energy na akili yangu ilizidi kufunguka, like yo bro, push like now, push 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 push, kwa sababu inabidi nilipe rent niweze mahitaji ya ghetto yanajulikana.
Yeah.
So hiyo ghetto ndio ilibadilisha life yangu na kuniweza kunifungua akili. Pia ghetto, kuishi ghetto kwangu mimi nafikiri ndio ilikuwa kitu kikubwa. Why? Ndio imefanya nimekuwa Jozi. Wakati nipo ghetto niliweza kupata idea nyingi za kufanya, nyingi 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 sana za kuweza kujaribu, nijaribu vitu vingi na kuweza kuona DJ ndio nafaa.
Yeah.
Na hapo hapo nikiwa bado nipo katika ile ile ghetto niliokuwa mwanzo, ghetto yangu ya kwanza kupanga, na ndio ghetto hiyo nilijifunza udj nikiwa hapo. Lakini kitu kimoja huwa sikisahau, na ndio hicho kitu nakitumia leo hata hapa sasa hivi baada ya interview na show, ni kitu kimoja.
Yeah.
Wakati niko pale ghetto,
Yeah.
udj ulivyochanganya kabisa, nilikosa kabisa pesa ya kuweza niliacha kazi yangu ambayo nilikuwa nafanya, so nikawa naishi ghetto.
Yeah.
Kuna kipindi nakumbuka ndio wakati huo DJ imekaa kwenye damu, like natamani kwamba leo kesho na imani kwamba nitatoboa.
Yeah.
So niko pale ghetto, nilikuwa nadaiwa rent na mwenye nyumba. Najua Uswahilini mwenye nyumba yuko pale pale anategemea kuishi na nyumba. So sipotoa rent bro, alafu sina sehemu ya kwenda kuishi hapa da, imeelewa.
Noma. Yes, yeah.
Mimi nyumba nilikuwa nakaa ilikuwa na umeme wa magumashi. Unajua ule umeme unawaka usiku tu sometimes na nini.
Yeah.
Zeni wakaja wakakatiwa umeme, kwa hiyo tukawa umeme wetu unawaka usiku tu. Na hiyo kila siku lazima ulipe buku kwa sababu nyumba ilikuwa na deni.
Yeah.
Sasa niko pale ghetto, like bro, imagine mchana hakuna umeme, usiku umeme ndio unakuja na lazima utoe buku.
Yeah.
Na mimi wakati huo buku sina.
Yeah. Yeah.
2016 kwenda 17 ilifika time kwamba sina kazi, Kariakoo nimeacha na hustle na DJ, sina kazi. Unajua mtu una hustle kila una kazi una chochote. So sasa na lazima kila siku DJ anakuhitaji ufanye mazoezi kila siku, upange playlist.
Yes.
So lazima uwashe mziki kwa sauti. Unawashaje mziki mwenye nyumba na kudai kodi yake au bado huja nini?
I don't know dharau wewe.
So Zile hasira nilizokuwa nazipitia wakati niko pale ghetto, like nikijaribu kuorganize vitu viweze kukaa sawa, ndio ambavyo mpaka sasa hivi au machungu na hizo hasira niko nazo kichwani mwangu ndio zinanifanya na push hard.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
That's why kila nafasi nayoipata, iwe show, iwe chochote, ama iwe interview, huwa naitumia ni kama one shot, kama last opportunity for me, kwamba nikiitumia vibaya like imepotea.
Mm. Yeah. Inaweza ikawa imepotea.
So kwa yale machungu ya ghetto ndio mpaka leo hii nayatumia nilivyoweza kufika hapa nilipo.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri nisingeweza kuishi ghetto wakati ule, nisingeweza kupata hasira nyingi zaidi, so nisingeweza kujifunza vitu vingi zaidi.
Mm. Yeah. Yeah, for sure.
Hata jina la Joozey nililipata nikiwa ghetto hapo hapo.
Mm.
So kwangu mimi ghetto ni historia kubwa sana.
Big time, my brother.
Yeah.
Big time. Hongera sana mwanangu.
Asante bro.
Mpaka sasa hivi ni African Top.
Yes sir.
Ni kitu kikubwa sana.
Sukuma boy.
Sukuma boy unawakilisha Wasukuma wote.
We are taking this shit to the next level, bro. We are taking this shit to the world, bro.
I got you, my brother.
We don't have time. There's no time for us to play, bro.
For sure, bro.
We got to like
For sure, man. It's all about the time, and time it is about money.
about time, about money. About money, bro.
Yeah, man.
Chase your dream.
For sure.
Yeah, man.
Nani alikumotivate kufanya udj?
Like I got like inspiration. Like kuna watu wengi ambao wameni-inspire kufanya DJs.
Yeah.
Like wako wengi. For example, like let me give shout out kwa watu wangu hapa hapa Tanzania.
Mm.
Like ndoto zangu, unajua kuna ambao na kuinspire na kuna ambao unatamani kuwa kama wao, lakini my biggest inspiration alikuwa ni kwa wakati ule, wakati huo bado nilikuwa young, najifunza, like DJ Vasley.
Yeah. Mm. Yeah.
I used to like, yo man, DJ Vasley was like every day naenda kucheck his page on Instagram.
DJ Vasley. Yeah. Yeah.
I said I just wanna be like him, like nikifanya kazi kwa bidii natamani kuwa kama yeye.
For sure. Yeah. Yeah.
Yeah, also DJ Diomi, DJ Senorita, DJ Sama, DJ Scratch Designer, DJ Fantastic.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Au majina ni ya madj ambao ukizungumzia wakati huo madj wadogo wadogo, DJ Scratch Designer alikuwa alishinda kuwa DJ namba 1 Tanzania 2016 2017 kama sikosei.
Mm. Yes. Mm. Kitu gani ambacho unakiogopa zaidi kwenye maisha yako, Joozey?
To lose opportunity, bro.
Yeah, why?
Like I feel like I have one shot on my hands, like nikiitumia vibaya tayari nimepoteza.
Mm. Mm.
So for me kupoteza opportunity ni kitu ambacho sitamani yani huwa sitaki kitokee, ama kupoteza time.
Mm. Yeah. Mm.
Niko on time, bro.
Yeah.
Time is money.
Yeah, bro.
Yeah, we got no time to waste, bro.
Mm.
Tulikotoka tunakoenda tujui, lakini tulikotoka ni mbali sana, alafu sio pazuri.
Yeah.
So for me ni opportunity tu, yani nikipoteza opportunity na feel kama nimepoteza kila kitu.
Yeah, for sure. Mm. Yeah.
So there's no reason mimi kuweza kuishi hapa tena duniani.
Yeah.
Niko hapa and I'm working little hard every day kwa sababu nahitaji nipate opportunity, na opportunity nikizipata, nikizitumia vizuri, inanifungulia mlango mwingine na kuwa naenda another step.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So I can't lose opportunity, bro. Like, yeah man.
For sure, my brother. Umezunguka katika nchi tofauti tofauti mpaka sasa hivi toka umeanza kufanya kazi zako za DJ.
Yes sir.
Kitu gani ambacho umekiona kama industry inabidi tukiige pengine, au umeona kuna kitu gani ambacho kina miss pengine kwenye industry yetu ya DJs?
Ya bongo DSM, like for me naweza nikasema tu kwa sababu unajua everyone ana mtizamo wake, kila mtu ana fikra zake, na that's why kila mtu ana position yake hapa kwenye game.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kuna wengine wakubwa, kuna wengine tupo ni wadogo, kuna wengine kila mtu, lakini for me I feel like for me nitazungumza tu kwa the way I feel navyoiangalia entertainment, the way navyoiangalia nini mziki na watu wote wa kwenye game.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sisi Tanzania Mwenyezi Mungu ametubariki sana, kuna watu wana talent kubwa sana, but like now imefikia stage like I feel ni kama everyone anafanya, people now they are doing for social media.
Yeah. Mm. Yeah.
Like kuna some people hawafanyi hivyo, lakini nikiangalia generation ya sasa hivi vijana wengi wanafanya for social media. Yeah, so kwenda kufanya kitu lakini na believe kwamba hichi kitu nikikipeleka TikTok kama nikipeleka on Instagram kitaenda viral and end of the day nitapata some gigs, au kama ni DJ, kama ni msanii atapata some hivi na vile, sijajua.
Mm. Yeah. Mm.
But for me nikizungumzia upande wa ma DJ, hicho ni kitu ambacho kipo, lakini ni kizuri kwa kujipromote kibiashara yako, but Kama you are not good, kama you are not good enough the way inavyotakiwa, watu watakupa opportunity na utazipoteza.
Yeah. Yeah.
Ukizipoteza tena itakuwa basi. So like mi ningeshauri tu tufanye kazi kwa bidii, but hii watu imefikia stage naona imekuwa too much.
Yeah. Yeah.
People they are doing for social media ni nzuri, lakini ni mbaya kwa baadaye, kwa sababu kwangu mimi nafikiri sio kitu ambacho natakiwa ni focus nacho sana. Kitu kikubwa ambacho natakiwa kufocus nacho ni kazi.
Yeah.
So kama kuna mtu anafanya for social media, all the best. Kama ni mtu ndo mipango yake hiyo, maybe kupata fame kwa muda mfupi ni mipango yake, lakini sio mbaya, wote tuna hustle, wote tuko hapo kwa sababu we need to make sure tunatengeneza kipato.
Yeah. Yeah.
In the end of the day life inabidi iende, so kila mtu anaweza akafanya anachokifanya, na mimi sioni kama wanakosea, but ni kitu ambacho mimi nimekiona right now social media ime take over na vijana wengi wame jump in kwenye game, lakini before hajajifunza vitu vingi, wao wanataka kuonesha tu kwamba wanaweza.
Yeah, bro. For real, my bro. Yeah.
So lakini all in all kila mtu yuko poa, mi nafikiri, kwa sababu kila mtu ana malengo yake, so huwezi kuzungumzia malengo ya mtu, huwezi kusema JJ anakosea ama DJ fulani anakosea, kumbe no, huwezi jua ndoto zake ni kuwa kama nani, maybe yeye ndo ndoto zake hizo.
Oh yeah. Kabisa. Yeah.
So yeah, end of the day we need to hustle, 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 ndo kitu kikubwa, yeah.
Kabisa, bro. Yeah, so yeah. Na end of the day ndoto yako kubwa kabisa ni kufanya kitu gani au ni kufanya kitu gani cha zaidi? Yaani unajua sijui nikuelezea, lakini ndoto yako kubwa unasema this is my dream man, nikifikia hii ndoto maybe naweza nikasema yes, at least kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba at least naweza nikapumua.
Ah. Yeah. No, we got no time, bro, kupumua. No man, nilikotoka na hapa nilipo, like ni big, like it's a big blessing ambayo I never expect hata siku moja nitakuja kuwa hapa.
Yeah. Yeah.
Sijawahi. So for me I got one, nimeshakwambia JJ na one shot, umeelewa?
Yeah, bro. Yeah, for sure, man.
Kwa hiyo for me kikubwa ni to keep going, to keep going, to keep going, to keep going every day, bro, every day for me.
Yeah. For real.
Yani kitu kikubwa mimi ni kuweza kuenda mbele tu. Mimi sitakaye kujua nilikotoka na vitu vingine vyote ambavyo navyovipitia, lakini kikubwa we need to make money, bro.
Yeah.
Yeah.
I got you, my brother. If wakati ume kwenda kupiga muziki kwenye Mlima Kilimanjaro pale, how was it, my brother?
Nji. Yeah, man.
And shout out to you kwanza kwa sababu umetengeneza historia kubwa sana.
The experience was crazy kwa sababu unajua kule juu ni sehemu nyingine tofauti na huku chini.
Yes.
So like I feel like kama ni kitu ambacho niko, even me sometimes wanakaa nasema I'm so proud of myself nifanya hichi, but sometimes say no, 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 I don't need to be like, sitaki kuwa comfortable like na kufeel kama nifanye kitu kikubwa.
Yeah. Yeah. Yes.
Experience ilikuwa ni crazy kwa sababu hali ya hewa ya kule huwezi kulinganisha na ya huku chini, na hii ndio hayo tunarudi hayo tulikuwa tunasema kwamba hii yote ni kutafuta content. Umeona level dunia ilikofikia sasa hivi.
Kabisa. Yeah, kabisa. Kabisa, bro.
So for me kile kitu ilikuwa ni kitu cha kitofauti, na nafikiri hata sio mwanadamu tu yeyote aliweza kuwaza kwamba kuna DJ kwa wakati huu sasa hivi anaweza akapanda akaweza kufanya kile kitu pale. So kwangu mimi nafikiri ndio kitu fulani ambacho siwezi kukizungumzia sana, but hiyo yote ni kama tulivyozungumza toka mwanzo, ni moja ya hustling za mwanadamu.
Noma sana. Yeah. Yeah, bro.
So na mimi moja ya movement ambazo nilikuwa nazifanya since nimekuwa DJ, nilisema natamani kufanya kitu cha tofauti katika udj wangu, especially hapa nyumbani, na kuweza kuacha historia, kuweza kuacha nembo.
Yeah.
So na duniani ukiangalia dunia, kila kitu kishafanyika JJ, hamna kitu kipya, vinavyofanyika vyote hivi ni marudio.
Yeah, bro. Hakuna kitu kipya. Yeah.
So but ukikaa chini ukatuliza kichwa, unaweza ukafanya kitu na bado watu wakasema hichi kitu ni kipya. So for me it is my time right now.
Yeah, bro.
Mi ndo new generation ya DJs.
Yeah.
So nachotakiwa kukifanya ni kuweza kufungua milango ambayo kaka zangu waliotangulia kuweza kuifungua, ama kufanya vitu ambavyo watu ambao walitangulia kwenye hii game waje kufanya. So I need ndo direction yangu ama way ambao naopita.
Yeah.
So I just wanna do something different na wenzangu. So that why nilienda Mount Kilimanjaro, na experience ya kule siwezi kuizungumzia sana, but kwa kama ni kijana wa Kitanzania ambaye unatamani kwenda Mount Kilimanjaro, nakushauri uende, pako poa, pako safe, kila kitu kipo poa, but ukifika kule experience ambayo atakutana nayo, so I feel like anaweza akaizungumzia zaidi.
Kabisa.
So yeah, nakushauri hata JJ uende pia.
Labda mi nitaenda, lazima nipande. Hivi
Yeah, man.
Mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya utalii pengine hazija kuapproach kusema kwamba sasa bana, kwa hiki ambacho umekifanya inabidi sasa uwe ni balozi wetu, yani kwenye hii kazi, au ndo miminyo tu inaendelea?
No man, sinaga hiyo mentality ama like, you know, everything I'm doing, I'm doing for me.
Yeah.
Like na like kama nilivyokuambia JJ, I'm a hustler, na hustle, umeelewa?
Yeah, bro.
So everything nachokifanya huwa sitegemei kupata maua kutoka sehemu yote ile, ama sitaki kufanya hichi kitu kwa sababu nionewe huruma, ama nifanye hichi kitu kwa sababu ya mtu fulani.
Yeah.
Everything nachokifanya mimi ni moja ya ndoto zangu, like my movement, umeelewa? So everything nachojipa najipa mwenyewe, nikifeli nimefeli mwenyewe. So sitaji hata sijawahi kufikiria na wala hata sitaki mimi mambo ya kuwa ubalozi for kutu Tanzania. Hapa nilipo tayari ni balozi tosha. I just wanna naweza kufanya kitu ambacho I can.
Yeah.
Sitaki kufanya kitu kwa sababu I wanna do something for someone kwa nini. I don't need that.
Yeah.
Why? Sitaki kuwa mambo ya ambassador ni whatever, kwa sababu mimi bado ni kijana, so na njia nyingi kama leo nimeonyesha watu you can go Kilimanjaro uka record set, and tomorrow unaweza nikafanya kitu kingine maybe cha wavuvi. Umeelewa? Leo hii nikachana mambo ya hifadhi ama hustle, I'm hustling. So I don't need that hiyo opportunity wawape vijana wenzangu wengine ambao wanahitaji, because I got no time for me kuweza kufocus na hayo mambo.
Yeah.
Me I'm a DJ, so vyote ninavyovifanya ni kuweza kufungua milango mingine katika DJ au katika career yangu, kwa sababu nikisema leo nianze mambo ya hifadhi ya nini yatanichanganya tu kichwa changu.
Nice, man. Yeah. Kutakuwa na vitu vingi sana.
Yeah, it's too much for me. I'm focusing on music and DJ now.
Yeah. Sawa. Sawa. DJ Khaled aliwahi kukutumia kama moja kati ya sehemu ya promotion ya album yake, na aliposti kabisa kwenye Instagram, kutoka Tanzania ni wewe pekee ambao ulipata hiyo nafasi.
Yeah. Yes. Yeah, man.
Hebu tupe experience kwanza. Khaled mwenyewe akasema bana, Mnyamwezi wewe ndo nakuhitaji ufanyie promotion na vitu kama hivyo. How was it?
It was crazy. Najua hii ni moja ya kitu kikubwa for this generation.
Yeah.
Like that's why nimekwambia kwamba tuna hustle, tunapambana, tunajitafuta katika like different angle.
Yes.
Nafikiri katika career ya DJs especially hapa Tanzania, ile ni kama tuzo ambayo inaweza kama imejitangaza, sababu DJ Khaled ni DJ mkubwa sana duniani. So mimi kuwepo katika hata even kwenye page yake kupostiwa na yeye mwenyewe na akaona huyu mchizi anaongea Kiswahili.
Big time. Yeah.
So kwangu mimi nafikiri ni kitu kikubwa katika generation ya ma DJ yote toka umetokea. So kama nilivyokuambia JJ, kila vitu ambavyo nimevifanya viko nyuma. Ni kama umeniuliza swala mimi how much ninayo kwenye bank account yangu, I don't know bro.
Yeah.
I got no time bro kuangalia how much ninayo.
Yeah.
Yani every day, kila siku I'm looking for new money, umeelewa? New opportunity, new jozi, umeelewa? So sina time kabisa. Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu vyote ninavyovifanya, I'm doing for this generation.
Yeah.
Lazima niwe inspiration kwa hawa vijana wenzangu wanaoniangalia kwa sasa hivi.
Yeah, for real, for real.
So kile kitu kwangu mimi kilikuwa ni kikubwa, lakini siwezi kukiweka katika nini. Like now I'm focusing kwenye kitu kingine kikubwa zaidi. And I'm coming bro, I'm coming again, I'm coming bro, I'm telling you bro.
Yeah. Baby.
Like na kitu kikubwa ambacho naenda kukifanya, nimwambia meneja yangu, siku nikipost hichi kitu wiki nzima narudi Shinyanga, naenda na mashamba na bustani zangu and kama new house na nyumba yangu mpya, hata bado sijaenda kupumzika mwenyewe, umeelewa?
Yeah.
So I'm coming again, please.
Nice, man.
Yani anytime from now naleta kitu kingine for this new generation ambao mpaka mimi naondoka kwenye game, kuna vitu ambayo kama hapa tumezungumzia Mount Kilimanjaro, tumezungumzia issue ya DJ Khaled.
That's great. Let's go, bro. Yeah. Yeah.
Yeah, so hivyo ndo ni movement zangu. So huwa siangalii vitu vingi ambavyo nishavifanya. So huwa naangalia vitu gani ambavyo vinakuja, and na promise nakuja tena. I'm coming again.
You're welcome, my brother.
Yeah man.
Cha mwisho ambacho you want to share with the young kings and queens ambao wapo ghetto and wanawishi siku moja kuweza kufika hapo walipo leo.
Yeah. Hustle, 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 hustle.
Yeah.
Yani usiwe na sababu wala excuse yoyote kwamba you know I can do it, I'm tired. Mimi hiyo sinaga kauli ya neno nimechoka, sija kuitumia anywhere. Sina time ya kusema nimechoka. Hustle, hustle. Mi miaka nyuma, like I used to like zamani, me and my mom Tumekaa chumba kimoja, mama yangu, dada yangu na mimi mpaka nakuwa mkubwa, tunaishi ghetto.
Yeah.
Umeelewa? Sasa hivi niko ghetto hapa na JJ naongea naye and my, like, maisha yangu amechange tena, siishi tena ghetto, my mom haishi tena ghetto.
Yeah, my brother.
Hiyo yote ni kwa sababu ya kuhustle. So usikate tamaa, popote pale ulipo, like siku yako inakuja tu, haijulikani ni lini. Mimi mwenyewe unaniona hapa sijajipata, I'm still hustling, bro.
Yeah.
Hustle, hustle, hustle. Mimi siwezi kukuambia kingine chochote but hustle, na kikubwa ambacho natakiwa ukizingatia, discipline. Discipline is the key of success.
Yeah.
Be humble. Umeelewa? Kama you are not humble, hauna discipline, bro, utazunguka sana hii dunia na huwezi kufika pale. Pia kama hufanyi kazi kwa bidii, yani utabaki kuishi tu ghetto milele. Yeah, huwezi kutoka ghetto tena na kwenda kuishi sehemu zingine. So ambacho nawaambia tu vijana wenzangu, pambana sana, don't give up, discipline, be humble and endelea kupambana. Siku yako inakuja, haijulikani saa ngapi, but pia kumbuka time is money, the mula, bro.
Muda. Muda ni mdogo, muda hautoshi.
Yeah, we got no time, bro.
My guy, thanks so much for your time.
Cheers, my G.
Imekuwa poa sana leo kuwepo hapa kwenye ghetto. We having fun na tumepiga story nyingi sana, inspiration fulani nyingi sana ambazo zimetoka hapo, and I'm sure kwa mtu ambaye anatazama ghetto atakuwa amepata vitu vingi sana, au sio?
Sana sana sana. Yeah, man.
So shout out to everybody ambaye ameitazama podcast ya ghetto. Shout out kwa Tutume. Tutume ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya
Man.
kuagizwa mizigo wao. Yani wao unaagiza mzigo afu wao unawatuma. Yani kama unataka
So for example, mi nikitaka kutuma mizigo Shinyanga, Shelltown, anytime kwao ni kucheki tu, yani utaniunganisha na wanapatikana vipi, like how?
Shinyanga, Tutume hao wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, ukienda Facebook, Instagram pale, au wana website yao ya Tutume. Ukiingia tu bana, Joozey hapa, pengine kuna closings fulani ambazo pengine new project inakuja kwa Joozey. You never know, my brother, you know what I'm saying? So unaweza kuwatuma wao, wapo kwa ajili ya hiyo kazi. Lakini pia big shout out to my guy Paul Sneakers, man. Unaona unyamwezi kama huu? Unaona huu unyamwezi huu? Unakwambia unaona unyamwezi huu?
We ogopa.
Niogopa, ni hatari.
Ni hatari. Yeah, man, like nimekipenda hichi kiatu.
Yeah.
So Paul Sneaker ndo anasababisha hivi vitu.
Yeah, Paul Sneaker anatisha sana kwa unyamwezi.
Yeah, man.
So peace for everybody, yo. We outside.
We got no time, we out.
Yeah, peace.
Ghetto, pindi flani la ghetto, nakusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto, la ghetto, pindi flani ma.